Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa TFF, ambapo ifahamike tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikikamilisha usajili wa golikipa Jeffersonluis kutokea katika klabu ya Resende iliyokuwa ikishiriki Serie D pale Brazil, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mara baada ya golikipa huyu kusajiliwa kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya golikipa anaofahamika kwa jina la Beno Kakolanya, basi kumeweza kuibuka maneno mazito kwamba huenda golikipa huyu asicheze katika ligi kuu ya NBC kwa sababu ametokea Serie D ya pale Brazil. Kama inavyofahamika kupitia sheria zinazosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania zimeweza kusema kwamba mchezaji yoyote anayetoka katika nje ya bara la Afrika basi anatakiwa awe anacheza ligi kuanzia ligi daraja la tatu, ligi daraja la pili ama ligi daraja la kwanza ama ligi kuu, ndipo atakaporuhusiwa kucheza ligi yetu ya Tanzania. Ukiangalia golikipa huyu ametoka Serie D ya pale Brazil, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kumeibuka tetesi kwamba kwa sababu anatoka katika Serie D basi hatoweza kucheza ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kwamba anatoka ligi daraja la 4 la pale Brazil. Sasa ngoja tukuweke sawa kuhusiana hiki ambacho watu wengi walikuwa wakikiona kwamba huenda golikipa huyu hasiruhusiwe kucheza ligi kuu ya NBC. Basi muundo wa mpira nchini Brazil upo hivi. Nchini Brazil kuna Serie A, kuna Serie B, kuna Serie D na kuna Serie C na Serie D. Na Serie A ndiyo top fight division, wakimaanisha kwamba Serie A ni sawa sawa na ligi kuu ya NBC hapa Tanzania. Yaani tukisema Serie A pale Brazil ni sawa sawa na ligi kuu ya nchini Tanzania. Alafu Serie B ndiyo ligi daraja la kwanza hapa nchini Tanzania ama Championship. Lakini Serie C ndiyo ligi daraja la pili hapa nchini Tanzania na Serie D ndiyo ligi daraja la tatu kwa pale Brazil. Kwa hiyo tunaona Serie A ni sawa na ligi kuu hapa Tanzania, Serie B ni sawa sawa na Championship ama ligi daraja la kwanza, huku Serie C ikiwa ndiyo ligi daraja la pili hapa nchini Tanzania na Serie D ndiyo ligi daraja la tatu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo golikipa Jefferson anatoka katika timu ya Resende ambayo ipo Serie D ambayo ni ligi daraja la tatu kwa hapa Tanzania. Kanuni ya TFF inasemaje? Kanuni inasema hivi, kanuni yetu inasema mchezaji kutoka Amerika ama Ulaya anatakiwa awe angalau anacheza ligi daraja la tatu kitaifa kutegemea na mfumo wa nchi husika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine golikipa huyu ametoka Resende ambayo ilikuwa ikishiriki ligi daraja la tatu kwa pale Brazil, lakini ligi daraja la tatu linafahamika kama Serie D. Kwa hiyo golikipa Jeffersonluis anaruhusiwa kudakia klabu ya soka ya Simba katika michuano yote. Kwa hiyo mfumo wa TFF utamtambua kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu ametoka Serie D ya pale Brazil, lakini ni ligi daraja la tatu ambapo sheria za TFF zinamruhusu golikipa huyu kuichezea Simba Sports Club. Kwa hiyo nadhani hapo tumeweza kuelewana, lakini takwimu zinamuonyesha Jeffersonluis katika msimu uliomalizika akiwa na Resende ameweza kiwango chake ni kwamba alicheza mechi 21 akaruhusu magoli 35 katika mechi hizo 21 ambazo amecheza kama golikipa, basi ameweza kuruhusu mabao 35 na accuracy pass, yani pasi alizopiga kwa usahihi ni asilimia 88, kwa maana kwamba tunaona katika asilimia 100 pasi zake nyingi zilikuwa zikifika zilikuwa asilimia 88, na ameweza kusevu kwa asilimia ya 0.86 huku akisevu mashuti kwa asilimia 63 kati ya yale ambayo yalipigwa langoni. Na kwa upande mwingine tunaona kwa upande mwingine golikipa huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuruhusu magoli mengi kunako hilo Serie D akiruhusu magoli 35 katika mechi 21, lakini ubora wa ligi ya Brazil Huenda ulikuwa ni mkubwa zaidi, na ukiangalia kwa upande mwingine alikuwa akitumikia klabu ambayo ilikuwa labda na mabeki ambao si hodari. Kwa hiyo amekuja katika klabu ya soka ya Simba ambayo ina mabeki hodari ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golikipa huyu, lakini anasifika vizuri kwa kuchezea mpira kwa miguu. Kwa hiyo habari kufikie ni kwamba TFF wanamtambua golikipa huyu kama mchezaji wa Simba. Kwa hiyo zile taarifa zikisema kwamba golikipa huyu hatocheza, basi kwa upande mwingine kwa sasa zimeweza kuwekwa sawa. Nenda neno la comment kwa upande wa golikipa huyu, unaona ataweza kumweka Aishi Manula nje? Shuka neno la comment ka comment. Asante, bye bye.